Kwanza na mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Afya na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwashukuru sana sana watu wa China pamoja na serikali Jamhuri ya Watu wa China kwa msaada huu wa chanjo. Chanjo hii ya Sinovac ambayo tumeipokea leo. Dozi hizi tulizozipokea ni dozi 100,000, ni ziada ya zile ambazo tayari zimepokelewa awali, dozi 10,000. Kama mnavyofahamu dozi zile 10,000, na kama alivyosema Mheshimiwa Balozi hapa, balozi mdogo, ni kwamba zile zilikuwa zimelenga hasa kuwasaidia wale hapo watu ambao walitarajiwa kwenda hija. Lakini hizi zilizoingia ni katika ile ile mwendelezo wa kupambana na ugonjwa huu wa corona na utaratibu wa kuanza kuzisambaza kwa maana ya kuzitoa utaelezwa, lakini kwa ufupi tu ni kwamba hizi hasa zinalenga kuwapatia chanjo wa kwanza ni wale wahudumu katika sekta ya afya, watu wa frontline, watu kama maeneo ya viwanja vya ndege, watu wa huduma za utalii na maeneo yanayofanana na hayo. Kwa hiyo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa niaba ya Wizara ya Afya, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar niwashukuru tena wazee wetu watu wa China, na kama alivyosema balozi, huu si msaada wa dawa tu, lakini unamaanisha pia undugu na urafiki baina ya China na Zanzibar uliokuwepo miaka mingi sana. Kwa hiyo hatujapata tu chanjo, lakini tumeendeleza udugu wetu wa muda mrefu. Wenzetu wa China wamekuwa wakitusaidia katika mambo mengi sana. Hivi karibuni wametusaidia katika hospitali zetu za Kivunge na Chake Chake, na hii ni ishara ya kuendelea na ushirikiano wetu. Lakini la pili nataka kusema ni kwamba kama alivyosema balozi, tuache upotoshaji kuhusu chanjo. Chanjo hizi ni matokeo ya utafiti wa kisayansi, na kama alivyosema hazitarajiwi ziwe 100%. Chanjo yote duniani haitakiwi 100%. Zipo zinaweza zikatokea ambazo haziwezi kufikia malengo, lakini kwa ujumla zimethibitishwa kwamba zinafaa kwa matumizi ya binadamu na ni zana au ni zana sahihi ya kupambana na maradhi yetu haya, maradhi yaliyotukabili ya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo niombe ndugu waandishi wa habari, mnapo communicate ujumbe huu au mambo kama haya, mcommunicate kwa usahihi wake badala ya kuchukua zile habari zinazopotosha kuhusu chanjo. Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wake Dr. Hussein Ali Mwinyi itaendelea kutafuta wadau wengine ambao watatusaidia kupata chanjo ili kila Mzanzibari mwenye kutaka kuchanjwa atapata chanjo ili aweze kuwa salama katika kupambana na maradhi haya ya corona.